Kwa jina naitwa Kassim Jeilani kutokea Iringa, na tunajihusisha na kutokea Iringa, kampuni yetu inayoitwa The Lord Father Company. Tunajihusisha na uchakataji mvinyo, tunatengeneza mvinyo ambao unahusisha matunda matatu. Moja, tuna tangawizi kama hii unayoiona niloishika. Mbili, tuna nanasi. Tatu, pia tuna rozela. Kwa kweli, kwa binafsi nitoe shukrani pia kwa TWCC kwa sababu imeweza kutupa platform ambayo imekuwa sisi ni wezeshi. Moja, tumekutana na wateja wetu wa aina tofauti tofauti, tumekutana na wanunuzi wakubwa, wadogo na wakati, lakini pia nitoe shukrani kwa wateja wetu, wametisha sana, wanifanya nimekuja na stock 1 ambayo nikuja nayo siku ya kwanza iliisha ndani ya muda mfupi, and nikaagiza tena kutoka kiwandani stock 2 ikaisha tena, nikaagiza tena stock 3. Kwa kweli nimemaliza, kama hii chupa imebaki kama zawadi ambayo ninaenda kumkabidhi mteja wangu ambaye ni wa mwisho kama zawadi pia.
Asante sana. Labda pengine unaweza ukatuambia umepata oda ngapi katika maonyesho haya ambazo utaenda kuzifanyia kazi baada ya hapa?
Kwa kweli oda zimejitokeza nyingi. Kwanza kabisa tayari mkononi nina dumu 40 ambazo wateja yani mpaka saizi wanataka na simu zinaita sana. Lakini mbali na hapo, kuanzia kesho nitaanza kukutana na wadau wangu ambao wenye supermarket, liquor store na event organizer. Natarajia kwenda kuonana nao kwa siku ya kesho, kwa sababu shughuli imeisha leo, lakini mimi bado mpaka tarehe 17 nipo kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi na watu wengine.
Pengine kwa kumalizia, unaweza ukaambia nini watu wengine ambao wengine wangependa kujiunga na TWCC au kuja kwenye maonyesho mengine yanayoandaliwa na TWCC?
Binafsi ni wahamasishe vijana, wakina mama, wakina dada wasiache kuja TWCC. TWCC mi binafsi naweza nikasema kumenoga, kwa sababu wanapata fursa, kiingilio tofauti na sehemu nyingine, kiingilio kinakuwa ni kidogo, fursa zinakuwa nyingi. Kama hivi matisheti umeona tumetisha sana hivyo.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.